Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongela ameitaka mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kuanza kutekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuwekeza katika viwanda badala ya kujenga majengo ya kibiashara ili kuwezesha taifa kuwa na uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Henry Kavirondo ametutumia taarifa ifuatayo.
Mwanza ni moja kati ya mikoa inayokuwa kwa kasi hapa nchini, ambapo kutokana na ukuaji huo mkuu wa mkoa huu John Mongela anatumia ziara yake inayolenga kuangalia utendaji kazi wa taasisi za umma kutoa ushauri huo. Ushauri huo umetolewa baada ya kukamilika ziara kutembelea makao makuu ya ofisi za mfuko wa pensheni wa PPF kanda ya Ziwa zilizopo jijini Mwanza.
Nadhani rais alichosema sio kwamba kwenye majengo tutatoka kabisa, ila alicho advise ni kwamba tuone jinsi gani tunaweza kushift focus tukaenda kwenye maeneo ambayo labda yanazalisha ajira nyingi zaidi kama viwanda.
Kutokana na ushauri huo, meneja wa PPF kanda ya Ziwa Mesha Kibandawe amesema mfuko huo unaunga mkono agizo hilo.
Naamini uongozi wa PPF utatoa taarifa siku si nyingi sana kuonesha hatua waliofikia, lakini kuna hatua na maendeleo yameshafikiwa kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda, kuhakikisha kwamba hivyo viwanda ambavyo vitazalisha ajira nyingi.
Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongela akaonyesha kuridhishwa na utendaji kazi wa mfuko huo.
Hongereni sana bwana.
Asante.
Hii kitu inatoa moyo, usijilaumu kujiunga na PPF.
Karibu sana.
Lakini baadaye nikupongeze sana bwana.
Sawa.
Unaona hiyo hapa kazi PPF inayofanya kwenye mkoa wetu na kanda yetu ni ya kupigiwa mfano.
Katika kipindi cha mwaka unaoishia 30 Juni mwaka 2016 tumevuka lengo la kuandikisha wanachama kwa asilimia 105. Kwa maana pia tumehakikisha tumekusanya michango, tumekusanya bilioni 17.3.
Ingawa zipo changamoto za baadhi ya waajiri kushindwa kuwasilisha michango ya wanachama wao kwa wakati katika mfuko huo, tayari PPF imeshawafikisha mahakamani waajiri 11 baada ya kushindwa kuwasilisha michango hiyo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.